Ya Israel na Hamas, vikosi na vifaru vya Israel vimeendelea kusonga mbele kuingia Gaza City, lakini vimekumbana na upinzani mkali kutoka kwa wanamgambo wa Hamas waliowashambulia kwa makombora na mashambulizi ya kushtukiza kutoka kwenye mahandaki, huku idadi ya Wapalestina waliouawa ikipindukia 9,000. Silvia Mwehozi ameendelea kufuatilia mzozo huo.
Ikiwa ni siku ya 27 tangu vita hivyo vianze, wanajeshi wa Israel wanazidi kusogea katika eneo lenye wakazi wengi katika ukanda wa Gaza upande wa kaskazini, ambako Israel iliapa kusambaratisha muundo wa kundi hilo la wanamgambo na kuwataka raia kuondoka. Kamanda wa jeshi la Israel Brigedia Jenerali Itzik Cohen amesema jeshi lake lipo katika milango ya Gaza City. Kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba wapiganaji wa Hamas na washirika wao wa kundi la Islamic Jihad walikuwa wakitokea kwenye mahandaki na kurusha makombora na kisha kurudi ndani ya mtandao huo wa mahandaki mithili ya mbinu ya vita vya msituni. Kwa kufahamu ugumu wa mapigano katika mazingira ya mijini, mkakati wa maafisa wa Israel unaonekana kwa sasa kuelekezwa kaskazini mwa ukanda wa Gaza badala ya kuanzisha mashambulizi ya ardhini katika eneo lote. Wakati mapambano hayo yakiendelea, wizara ya afya ya Hamas inasema idadi ya watu waliouawa tangu vita vianze imepindukia 9,000 na kati yao 3,760 ni watoto na zaidi ya 32,000 wamejeruhiwa. Umoja wa Falme za Kiarabu umejitolea kuwatibu watoto 1,000 walioandamana na familia, huku Uturuki ikijitolea kuchukua wagonjwa wa saratani kutoka hospitali yenye ushirikiano na Uturuki na Palestina huko Gaza ambayo ilishindwa kufanya kazi baada ya kukosa mafuta. Msemaji wa shirika la Umoja
Orodha.
فان شاء الله يعني بنطلع أسماء بكره أو بعده نستطيع انه نيجي يعني ان شاء الله.
Tunatumai kuona majina yetu kwenye orodha ya kesho au siku inayofuata.
Chini ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya Misri, Israel na Hamas, watu 81 waliojeruhiwa na orodha ya awali ya raia wa kigeni takriban 500 wataruhusiwa kuondoka ukanda wa Gaza katika siku zijazo kulingana na duru tofauti. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni zaidi ya wiki tatu tangu Israel ilipouzingira ukanda wa Gaza na tangu wakati huo imeushambulia ukanda huo katika hatua ya ulipaji kisasi wa shambulizi la Hamas la Oktoba 7. Wakati kukiwa na matumaini kwa baadhi ya raia kuyakimbia mapigano, kwa upande mwingine maelfu ya wananchi bado wamekwama ndani ya Gaza kwenyewe na kuendelea kukabiliwa na mashambulizi ya Israel ambayo hii leo yamelipiga jengo moja la makazi katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia iliyoko Gaza City kwa siku ya pili mfululizo. Kwa mujibu wa serikali inayoongozwa na Hamas, mashambulizi hayo yamewaua watu wengi na wengine wamejeruhiwa. Wizara ya afya ya Gaza inasema idadi ya vifo vya Wapalestina sasa imefikia 8525 na katika ukingo wa Magharibi zaidi ya raia 122 wameuawa katika machafuko yanayohusiana na uvamizi wa Israeli. Hali ndani ya Gaza bado ni ya mashaka, huku makundi ya misaada yakisema kuna upungufu wa chakula, mafuta na madawa kwa wakazi milioni 2.4.